Pendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Naamini kabisa ya kwamba Mungu amekupigania, amekutunza na uko tayari sasa kusikiliza kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ambacho kinaletwa kwako na mimi naitwa Mchungaji Innocent Julius Ndawiga ya Konongo. Ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwinjilisti, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la EAGT Lango la Baraka ambalo liko katika mji wa Ifakara katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo naomba na kukaribisha sana. Sasa ujumbe ambao nimejiandaa na Mungu ameniandaa kuleta kwako ni kuhusu utendaji wa ufalme wa giza. Utendaji wa ufalme wa giza. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema utendaji wa ufalme wa giza, hapa tunamaanisha ya kwamba hapa duniani kuna serikali za aina tatu zinazotenda kazi kimfumo. Serikali za aina tatu. Kuna serikali za wanadamu, ambazo hizo serikali za wanadamu, zipo serikali ambazo ni za kidemokrasia, ambazo wananchi wenyewe ndio wanachagua wenyewe serikali iwepo madarakani, lakini kuna serikali za kiimla, lakini kuna serikali ambazo za kidikteta kadhalika, lakini pia kuna serikali zinazoongozwa kwa mfumo wa kifalume na kadhalika. Haleluya. Lakini hizi serikali ni serikali ambazo zina kikomo, zenyewe zinatenda kazi si katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna serikali mbili ambazo hizo serikali zinatenda kazi katika mfumo wa kiroho. Na serikali ya kwanza ni serikali ya ufalme wa nuru au ufalme wa Mungu. Na hii serikali kiongozi wake ni Yesu Kristo. Haleluya. Na hii serikali nayo inaongozwa kwa mfumo, Yesu akiwa ndio mkuu wa serikali hiyo. Lakini pia kuna wizara zake. Maana yake wizara hizo zinamaanisha zile huduma tano ambazo Yesu alipopaa aliziacha hapa duniani, ni mamlaka hizo. Lakini kuna kanisa ambalo humo kuna watendaji ambao wanatenda kazi kutokana na vipawa, karama mbalimbali. Lakini hiyo serikali pia nayo ina jeshi. Haleluya. Maandiko yanasema kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa 14 kwamba malaika ni roho watumikao kuwahudumia wale watakaorithi wokovu. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza serikali ya ufalme wa giza au utendaji wa ufalme wa giza, namaanisha sasa serikali ya inayoongozwa na shetani. Hii ndio serikali ambayo nataka tuitazame, na naomba sana mshirikishe, mwambie na mtu mwingine afungue channel hii. Ni mambo mazuri ya ajabu ya kukufungua ufahamu uweze kujua kwa nini shetani anatenda kazi kwa kiwango cha juu sana katika dunia hii. Ndio maana nataka tujifunze utendaji wa ufalme wa giza, kwa sababu ufalme huu wa giza kimsingi una wanachama wengi sana kuliko ufalme wa nuru. Una wanachama wengi sana, na ndio ambao uharibifu wake unaotenda kazi duniani uko dhahiri, wote ni mashahidi. Mambo mengi unayoyaona yanayotendeka duniani yote yanatokana na utendaji wa serikali hii ya ufalme wa giza. Kwa hiyo nimeona tujifunze utendaji wa ufalme wa giza, kwa sababu kitabu kile cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ile ya pili, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 11. Biblia imesema hivi: shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Umesikia? Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Haleluya. Hili ni angalizo. Maana yake ni kwamba Mungu anatutahadharisha wanadamu ambao Mungu ametuweka hapa duniani kama watoto wake. Sasa anasema shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini? Kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Maana yake usipojua utendaji huu wa ufalme wa giza, shetani atakushinda.
Lazima utashindwa. Kwa nakwenda kufundisha jinsi ambavyo huu ufalme wa giza unavyotenda kazi, ili shetani asije akapata kukushinda ukawa mtumwa wake tena. Na kama wewe sasa tayari ni mtumwa wa shetani, wewe ni mwanachama wa ufalme huu wa giza, kupitia somo hili wewe utatoka, maana utaijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Sasa utaingia kwenye serikali ya ufalme wa nuru inayoongozwa na Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo hilo ni neno. Kwa hiyo tunaangalia sasa ule mfumo wa utendaji wa ufalme wa giza. Sasa mfumo wa utendaji wa ufalme wa giza umeainishwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10 mpaka 12. Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umesikia? Kwa maana kushindana kwetu sisi, haleluya, si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo wana wa Mungu hatujaitwa kupigana vita vya kimwili, maana adui tunayeshindana naye yeye anatenda kazi kimfumo katika ulimwengu wa roho. Sasa nasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa unaona mfumo wa serikali ya shetani ulivyo. Anasema ngazi ya juu kuna wafalme wanaotawala, halafu asema kuna wenye mamlaka, maana yake hizi ni wizara. Kwa na shetani naye ana wizara zake, tutakwenda kuziona huko mbele. Anasema na wakuu wa giza hili, maana yake ni watendaji kwenye serikali hiyo. Halafu anasema ana majeshi ya pepo wabaya yanayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hii ni serikali. Serikali yoyote lazima iwe na kiongozi wa juu, mkuu wa serikali, lazima kuwe na mamlaka, lazima kuwe na watendaji na lazima kuwe na jeshi. Kwa hiyo hata sasa shetani anatenda kazi juu mpaka ana wenyeviti wa vitongoji, anayesimamia wilaya, anayesimamia kata, mkoa, taifa na kadhalika. Kwa anatenda kazi kimfumo. Ndio maana tunataka tujifunze utendaji wa ufalme wa giza, ili shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukozi kuzijua fikira zake. Haleluya! Sasa na wewe tukajiuliza, huyu shetani anakaa wapi? Makao ya shetani yako wapi? Na ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza, na limekuwa linaleta mtazamo. Huyu anasema hivi, wengine wanasema anakaa chini ya ardhi, wengine wanasema yuko hapa hapa duniani, wengine wanasema anakaa juu. Sasa maandiko yako wazi. Haleluya! Paulo mtume katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Paulo anaweka wazi, anasema siku moja, anasema namjua mtu mmoja kwamba alikuwa katika roho sijui, au alikuwa katika mwili sijui, lakini anasema huyo mtu alichukuliwa mpaka akapelekwa mbingu ya tatu. Alipopelekwa mbingu ya tatu, anasema akasikia lugha ya kule ambayo mwanadamu hawezi akainena wala akaielewa. Haleluya! Pointi pale, akapelekwa mbingu ya tatu. Kwa mujibu wa Biblia kuna mbingu za aina tatu. Mbingu ziko tatu. Sasa nitegee sikio vizuri sana na nitazama. Mbingu ya kwanza ni mbingu inayotawala mchana, inayoangazwa na jua. Na kimsingi hii mbingu ndiko ambako ndo wanadamu wanakaa kwenye sayari inaitwa dunia. Hiyo ndo mbingu ya kwanza. Halafu kuna mbingu ya pili, ambayo mbingu ya pili sasa yenyewe inatawala usiku, ambayo inaangazwa na mwezi na nyota. Na hii ndo inaitwa sasa kwenye ufalme wa giza. Hapa ndo makao, Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2, anaitwa mfalme wa uweza wa anga kwenye mbingu hiyo ya pili. Halafu kuna mbingu ya tatu, ambayo hiyo mbingu ya tatu sasa ndiko makao makuu ya serikali ya mbinguni. Haleluya! Hiyo mbingu ya tatu huko ambayo tunasema sasa ndio paradiso, anasema mbinguni. Haleluya! Sasa naomba niweke historia kidogo uweze kuelewa vizuri. Katika serikali ya ufalme wa Mungu au kule mbinguni, unaposema mbinguni, mbinguni ni nchi kabisa, ni nchi. Hiyo nchi tofauti yake na nchi nyingine ni nchi ya kiroho, na hiyo nchi ya kiroho maana yake raia wake ni wa kiroho. Haleluya! Na utendaji wake ni wa kiroho. Sasa ile nchi inaongozwa na mfalme wa mbinguni ambaye anaitwa Yehova Elohim, au huyo tunasema Mungu mwenyewe sasa, ambaye kwa lugha yetu ya Kiswahili, ambayo kwa lugha ya Kiebrania neno Mungu wametumia neno Elohim, wakiwa wanamaanisha wenye nguvu watawala, kwa sababu kwenye Kiebrania wao wameenda moja kwa moja kabisa kwa habari ya Mungu anayetenda kazi katika Utatu Mtakatifu. Haleluya! Sasa huyu Mungu huyu katika serikali yake kulikuwa na wizara tatu. Nimekwambia mbinguni ni nchi, ni serikali kabisa, na ina mkuu wa serikali, ina mamlaka, halafu ina watendaji na ina jeshi. Sasa huyu Mungu aliweka wizara tatu. Wizara ya kwanza ni wizara ya mawasiliano, ambayo wizara ilikuwa inaongozwa na mpaka sasa inaongozwa na malaika anaitwa Gabrieli. Huyu ndiye anayetoa taarifa kutoka kule mbinguni ambako ndio makao makuu ya serikali ya mbinguni, analeta hizo taarifa duniani. Sinakumbuka hata wakati wa Mariamu, huyu Gabrieli ndiye alileta taarifa, na mpaka sasa bado kuna malaika wanaoleta mawasiliano kutoka kule mbinguni kuleta hapa duniani. Haleluya! Lakini kuna waziri, alikuwa na waziri wa ulinzi anaitwa Mikaeli. Hii ni wizara ya ulinzi, ambayo hii wizara nayo chini ya Mikaeli ina watendaji wake, ina malaika. Haleluya! Wale malaika wanahusika na kulinda enzi, kulinda watu wa Mungu, kama nilivyosoma ile kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa 14. Lakini ukisoma ile kitabu cha Zaburi 30 anasema malaika wa Bwana huwa wanafanya matuo kuwazunguka wale wamchao Bwana na kuwaokoa. Kwa hiyo wapo, ni jeshi, haleluya, ambapo unapolala, unapotembea, kokote unakokwenda, wewe uliye mwana wa Mungu unalindwa na vikosi vya majeshi ya malaika wasioonekana kwa macho, wako katika ulimwengu wa roho. Ndio maana uko salama. Haleluya. Sasa lakini kulikuwa na wizara ya sifa na kuabudu. Hii wizara iliongozwa na malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer maana yake nyota ya alfajiri. Sasa huyu ambaye alikuwa ni waziri huyo wa sifa na kuabudu kule mbinguni, siku moja akatukuka jinsi alivyokuwa na heshima kule, akaona afanye mapinduzi, amtoe mfalme Mungu wa mbinguni kwenye kiti kikalie yeye. Biblia inasema kukatokea vita kule mbinguni. Kwa hiyo Mikaeli akaongoza jeshi kupigana na huyu muasi Lucifer. Maandiko yanasema akatupwa juu ya uso wa nchi, hata nchi akatupwa kutoka kule mbinguni, akatupwa. Haleluya. Biblia inasema wala mahali pake hapakuonekana tena. Sasa sikiliza, kalenda inayoongoza kule katika serikali ya mbinguni inaitwa kalenda ya saa ya umilele. Kitu kikiharibika kule mbinguni hakina matengenezo. Ndio maana ile nafasi ya Lucifer haijawahi kuzibwa mpaka sasa, iko wazi mpaka sasa. Lakini kalenda inayoongoza hapa duniani inaitwa kalenda ya majira na nyakati. Pamoja na kwamba Adamu alipomwasi Mungu Akasababisha uzao wake wote kuwa watumwa wa shetani na dhambi. Lakini maandiko yanasema ulipotimia utimilifu wa wakati wa Galatia 4:4, Mungu akamtuma mwanaye akaja kurejesha uzao wa Adamu uliokuwa umepotea, umetekwa katika ufalme wa Mungu tena hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hii serikali sasa, huyu Ibilisi alipotupwa, alitupwa wapi? Alitupwa kwenye mbingu ya pili. Kunaposema akatupwa chini, hamaanishi chini ya ardhi, anamaanisha alitoka kule juu kwenye mbingu ya tatu alipokuwa anatawala, anakaa kule naye kama miongoni mwa watendaji, akatupwa chini sasa. Haleluya. Sasa hiyo, kwa hiyo makao ya shetani, mahali alipo Lucifer, yuko kwenye mbingu ya pili ambapo anaitwa mfalme wa uweza wa anga. Maandiko yanakiri hivyo, Waefeso 2:1-2. Haleluya. Kwa hiyo sasa Ibilisi kwa kuwa aliasi, dunia sio eneo lake la utawala. Dunia sio eneo lake la utawala kwa kweli. Dunia Mungu aliiweka kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu Mungu ni mfalme, na kawaida ya serikali za kifalme huwa zinapenda kupanua eneo la utawala. Sasa huyu mfalme kwa kuwa yeye hafi, haleluya, aliamua atengeneze eneo la utawala kuweka watoto wake. Kwa sababu gani? Ulisi wa mtoto wa mfalme ni ufalme. Zile nchi ambazo bado zinaongozwa na serikali za kifalme, nchi kama ya Uingereza, maana yake ni nini? Mfalme anapokuwa amekufa, yule mtoto wake anakalia kiti, kwa sababu ufalme haupigiwi kura, uko ndani ya familia. Haleluya. Kwa hiyo tunachokiona hapo sasa, kama Mungu ni mfalme, aliamua kutengeneza eneo, kupanua eneo lake la utawala linaloitwa dunia. Halafu ndo akasema sasa na tumzae mtoto ili tukampeleke duniani awe mtawala wa kifalme kwa niaba yetu. Ndio Mungu akamuumba Adamu na mke wake, ili sasa ule uzao wake wawe ni watawala hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo tunachokiona hapa sasa, waliodizainiwa kuwa watawala, kuwa wafalme hapa duniani ni wanadamu, ni mimi na wewe unayenitazama. Ndio Mungu alikusudia sisi tuwe watawala kama watoto wa mfalme, na sisi tukiwa ndio wafalme wadogo. Haleluya. Ili tuweze kutawala kwenye eneo ambalo linaitwa dunia, ambalo kimsingi ndio koloni la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunatawala kwa niaba ya baba yetu mfalme mkuu. Maana yake hata sisi pia katika roho sisi ni raia wa mbinguni, ni wenyeji wa mbinguni. Kwa hiyo tu tuliletwa hapa duniani sasa tutawale eneo inaitwa dunia kama koloni la Mungu wetu, kama baba yetu. Haleluya. Kwa hiyo maana yake shetani, dunia sio eneo lake la utawala, sio eneo lililodisainiwa kutawala, sio eneo lake la halali. Haleluya, haleluya. Lazima ujue hivyo. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya utendaji wa ufalme wa giza, ni lazima tufahamu mpango wa Mungu wa awali. Alikusudia nini kwetu sisi wanadamu? Tuteseke haya mateso tunayaona, tuishi, tuendelee kuwa watumwa wa shetani, tuendelee kumilikiwa na shetani? Hapana. Mungu alikusudia sisi tuwe wafalme na watawala, tuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Haleluya, haleluya. Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa ili uweze kujua shetani anakaa wapi, hata ukisoma kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 12, ni habari ambayo kila mtu anaifahamu, walio wengi. Tunaona siku moja Biblia imesema ikawa wana wa Ayubu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda katikati yao.
Anaenda katikati yao. Hata sasa watu wanapokwenda kwenye nyumba ya Bwana, shetani naye anaenda katikati yao. Ndio maana kuta mtu anaweza katoka nyumbani, anajikuta naenda kwenye ibada, unajikuta ni kulala tu, usingizi. Kwa nini? Maana yake shetani ameenda pamoja naye ili aende kuabudu kwa hasara. Anaweza kaenda, unakuta watu kwenye ibada, unakuta shetani yupo, kazi za shetani zinatendeka, wapo maajenti. Biblia inasema shetani akaenda katikati yao hata sasa, kwa sababu yeye ni roho. Haleluya. Sasa Mungu akamuuliza shetani, Shetani, umetoka wapi wewe? Akamuuliza swali, umetoka wapi? Shetani akamwambia, nimetoka kuzunguka zunguka duniani huko na huko humo. Unaona jibu la shetani? Soma ile Ayubu 1 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Ni mahojiano kati ya Mungu na shetani. Maana yake ni nini sasa? Mbingu pale ni nchi yenye mipaka halali, na kwenye mbingu ya pili naye ina mipaka halali. Kwa hiyo shetani aliruhusiwa kuzungumza na Mungu kwenye mbingu ya tatu bila kuvuka mipaka. Ndio maana alipochungulia chini kwenye mbingu ya pili hakumuona shetani. Baadaye alipomuona akamuuliza, ulikuwa wapi? Shetani akamwambia, nimetoka kuzunguka zunguka duniani huko huko na huko humo duniani. Mungu akamwambia, umeona mtumishi wangu Ayubu duniani kule? Maana hakuna aliye kama yeye, mtu mwelekevu, mwaminifu, mcha Mungu, aliyeepukana na uovu. Umemwona huko duniani na mfalme na mtoto anayeniwakilisha, aliyebeba heshima yangu, aliyebeba sura yangu na mfano wangu. Umemwona? Mungu akawa anamtambia shetani. Haleluya! Hata sasa unaweza ukasababisha Mungu amsimange shetani kupitia wewe. Haleluya! Aseme umemwona mtu wangu Dar es Salaam, Dodoma, sehemu mbalimbali. Je, Mungu anaweza akasema hivyo kwako? Haleluya, haleluya. Shetani akamwambia, wewe unafikiri Ayubu anakupenda kwa sababu gani? Si kwa sababu ana mali, ana kila kitu, ana watoto. Wewe niruhusu niende uone. Mungu naye alishajua kabisa Ayubu hamchi Mungu, hampendi Mungu kwa sababu ya vile alivyo navyo, kama ambavyo unampenda Mungu kwa sababu una kazi, kwa sababu una mke, kwa sababu una watoto, kwa sababu unapata pesa. Je, hivyo vitu vingeondoka, ungeendelea kuona Mungu ni mwema kwako? Mungu alishajiridhisha. Haleluya! Sikiliza, Mungu huwa hawezi akamwinua mtu asipomwamini kwanza, na Mungu hawezi akamwamini mtu asipompima kwanza. Kwa hiyo Mungu alikwisha kujiridhisha kwa Ayubu kwamba Ayubu hanipendi kwa sababu ya vile vinavyoonekana ambavyo vinapita duniani. Haleluya! Ananipenda mimi kwa sababu mimi ni pendo. Haleluya! Mungu akamwambia shetani, shetani kwa kuwa alidai shetani kwamba amruhusu Mungu. Sikiliza, shetani anapokuja kwa mtu wa Mungu aliyesimama sawasawa, anayejitambua yeye ni nani hapa duniani, haji akiwa anajiamini kushinda, anakuja kama mjaribu, kwamba ngoja nikajaribu niende nione kama amejisahau yeye ni nani hapa duniani. Akimkuta huyu mtu amejisahau yeye ni nani, ndipo anaweza kaingia na kuleta vurugu, akatawanya mateka, akaleta uharibifu. Lakini kwa mtu ambaye yuko macho, haleluya, haleluya, hawezi akapata nafasi. Kwa sababu gani? Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 27 inasema, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo shetani tunaona anaenda kwa Ayubu, Mungu amemruhusu, ila akamwambia usimguse Ayubu mwenyewe, akiwa anamaanisha usiguse roho yake. Roho ya Ayubu ndio sura yangu mwenyewe. Na unajua kwa nini Mungu aliruhusu Ayubu aingie kwenye mateso? Sikiliza, watu wengi sana wanadamu asingependa pitia mateso, Ukimwambia mwanadamu aainishe faida za mateso anayoyapitia, anasema nitapata faida gani wakati nateseka na mateso haya? Kuna faida gani ya kuteseka? Lakini sikiliza, mateso huwa yana kazi ya kumkamilisha mtu wa Mungu. Kazi ya mateso ni kujenga thamani ya mtu hapa duniani, kutengeneza thamani ya mtu. Ndiyo maana Isaya 48 mstari wa 10 Mungu anasema nalikuchagua katika tanuru ya mateso. Haleluya! Kama dhahabu inavyokuwa imetoka kwenye ardhi, lazima iende kwenye tanuru kusafishwa ili kuiongezea thamani. Sasa sikiliza, Ayubu kama singelipitia mateso, tusingekuwa tunasoma habari zake leo. Watu wanasoma habari zake, waliokata tamaa wanainuliwa. Kwa sababu gani? Mateso yalitengeneza thamani ya Ayubu. Lakini kazi ya mateso ni kama mimba, ambayo hiyo mimba kazi yake ni kuzaa kitu kitakachokuja kunufaisha wengi. Kwa hiyo yale mateso ya Ayubu, ilikuwa ni mimba iliyokuja kuzaa dunia nzima. Leo hii watu wananufaika, pamoja na kwamba Ayubu amelala, lakini angali akinena. Haleluya! Kwa hiyo unapopitia mateso usiangalie upande mmoja. Wakati mwingine Mungu anataka akuonyeshe ni kitu gani anachokitaka kwako. Haleluya! Ndio maana ni hatari sana kuinuliwa mtu ambaye hajawahi kujaribiwa. Chombo kilichobeba baraka za wana wa Mungu ni mapito. Ndio chombo kilichobeba baraka za wana wa Mungu. Ndio maana maandiko anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humpa nayo yote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona shetani alidhani atafanikiwa, lakini akajikuta kumtesa kwa Ayubu, dunia nzima wananufaika. Ayubu alikuja kuzaa kitu ambacho ni utajiri wa faraja, kutiwa moyo kwa watu wa vizazi vinavyokuja mbele. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu anamuuliza Ayubu, umetoka? Maana alikuwa yuko kwenye mbingu ya tatu kwenye makao yake, lakini anaangalia chini mahali ambapo shetani ametupwa, yuko pale. Umetoka wapi? Haleluya. Kwenye mbingu ya pili. Na shetani anasema nimetoka kuzunguka zunguka huko huko duniani. Kwa lugha rahisi ni hivi, dunia shetani ni eneo lake la mawindo. Narudia tena, duniani hapa ni eneo la mawindo kwa shetani. Ndio maana nasema nimetoka kuzunguka zunguka. Sasa mtu anayekuwa anazunguka zunguka huyo, maana yake si hana makao hapa, maana yake sio eneo lake, yeye yuko kwenye mawindo. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inasema hivi, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Kwa kuwa yeye kazi yake ni kuzunguka zunguka, kwa sababu na shetani anajua hapa duniani sio eneo lake la utawala, sio eneo lililodisainiwa. Ndio maana nakuja kuzunguka zunguka, maana yake anakuja kufanya mawindo. Sasa Biblia imesema tumpinge huyo tukiwa thabiti katika imani. Anapokuwa amezunguka zunguka kwenye ndoa yako, Biblia imesema unapompinga anakimbia. Unampingaje? Unampinga kwa neno. Anaweza kawa amekuja anazunguka zunguka kwenye ndoa yako, hata sasa anazunguka kwenye ndoa yako. Ndio maana unaona kuna mashaka, una hofu kama mume wako ni mwaminifu kwenye ndoa, kama mke wako ni mwaminifu. Maana yake anazunguka na winda ndoa yako. Haleluya, haleluya. Sasa lazima ujue jinsi ya kuweza kumpinga, lakini anayezunguka zunguka hana chake hapo. Kwa hiyo inatakiwa wana wa ufalme, wana wa Mungu, huyu adui anapokuwa anazunguka, akija kwenye mkoa wa Dodoma, wana wa ufalme wa Dodoma wanampinga. Akisema kimbilia Morogoro, Morogoro wanasema huko huko, yani kila kota anasema huyo huyo. Biblia imesema naye atawakimbia. Anakimbia, anaenda wapi? Anaenda kwenye eneo lake. Lakini shetani, kumbuka, hakati tamaa wala hachoki kumfuatilia mtu wala hakwaziki.
Hizo ni sifa ambazo amezisomea, yaani haziigi mahali. Ukimshinda asubuhi unakutana naye jioni kwa namna nyingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona hata kwa habari ya Danieli, Danieli sura ile ya 10, tunaona Danieli wakati wa akiwa kule Babeli, wakati wa mfalme Koreshi wa Uajemi, Danieli alikuwa anamwomba Mungu ili aweze kujua hatima ya taifa lake la Israeli la siku za usoni. Mungu akamwambia Danieli, aliingia kwenye maombi ya siku 21. Haleluya. Kaja alivyokuwa naomba, anaona bado tu upenyo haupo, anakutana upinzani sio kawaida. Maandiko anasema aombaye lazima apokee. Danieli anashangaa, naomba, haoni majibu wala hasikii sauti ya maelekezo. Ilipofika siku ya 21, Mungu akaleta majibu. Akamwambia Daniel, sikiliza, toka siku ulipoanza kuomba mbingu zilishasikia, makao makuu kule mbinguni tulishasikia, lakini tulishaachilia, lakini mfalme wa Uajemi alinipinga. Huyo ni malaika sasa, Gabrieli, malaika wa mawasiliano, anamwambia Danieli kwamba mfalme wa Uajemi alinizuia, mfalme wa anga la Uajemi. Haleluya. Anasema alinizuia ili nisilete majibu yako, lakini yule malaika mkuu Mikaeli alikuja akanisaidia. Maana yake mbingu kule makao makuu waliagiza jeshi kwa ajili ya kwenda kumsaidia malaika wa mawasiliano Gabriel aweze kupata upenyo aje hapa duniani palipo mwana wa Mungu anaitwa Daniel anayeomba anaomba usiku na mchana kujua hatima taifa lake. Lakini mfalme wa anga na majeshi ya anga wanazuia, anasema hakuna kupita, hakuna kupita. Biblia imesema ndipo Mikaeli akampiga akamshinda yule mfalme wa anga la Uajemi, njia ikapatikana. Ndipo Gabriel akaleta majibu ya Daniel. Soma ile Daniel sura ya 10 na kuendelea. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Maana tunaona vita vilikuwa vinapigana kwenye anga, sio duniani. Haleluya. Lazima elewe haya ni mambo kwenye ulimwengu wa roho. Walikuwa wanapigana kwenye anga. Dunia ni mahali ambapo Mungu ameweka watoto wake ili waweze kutawala. Lakini tunaona kumbe mpaka sasa inawezekana umeomba Mungu kwa muda mrefu hujaona majibu. Kwa nini? Mfalme wa anga la Tanzania amezuia maombi yako. Anazuia kabisa wale malaika wa kuleta majibu kwako hawapati nafasi ya kupenya. Bahati mbaya sana, hata maombi yenyewe ulio nayo, hata maombi ya masaa 12 huwezi, hata uwezo kufunga siku 3 huna. Umebakia na maombi tu, unapiga miayo. Hayo maombi hayawezi yakasababisha upenyo kwenye ulimwengu wa roho. Hayawezi kabisa kufungua anga. Lazima uwe ni mwombaji mwenye mikakati. Lazima uende kwenye ulimwengu wa roho. Kiwango chako cha kuomba lazima kiwe juu. Daniel alikuwa anapiga magoti mara 3 kwa siku. Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia imesema shetani asije akapata kutushinda, kwa sababu ukiwa dhaifu atakushinda. Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia imesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunachokiona hapa, tunaweza tukaona mapigano hayo. Kwa hiyo dunia sio eneo la utawala wa shetani, bali ni eneo la wana wa ufalme. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana sasa ukisoma ile Zaburi 115 mstari wa 16, Biblia imesema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia, nchi, Mungu amewapa wanadamu. Unasikia? Mbingu kule makao makuu ni nchi ya kiroho. Tena wakati mwingine na wachungaji tumewadanganya watu.
Tunawaambia tutakwenda kuishi mbinguni milele na milele. Umesoma Biblia wapi hapo? Hakuna. Sisi wana wa Mungu ndio maana tukapewa na miili inayofanana na ardhi tunayoendelea kutawala. Hatutaishi mbinguni milele na milele. Baada ya kanisa kunyakuliwa na Yesu, maandiko yanaweka wazi kanisa litakaa mbinguni miaka 7 tu. Baada ya miaka 7 kanisa linakuja kushuka kutawala na mfalme Yesu hapa duniani miaka 1000. Hapo ndipo Yesu atakuwa mfalme wa wafalme. Wafalme wanaosema hapa sio wale wafalme wa kibinadamu. Ni wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu wakafanyika kwa ufalme na makuhani ili wamiliki juu ya nchi. Haleluya. Maana yake, kwa nini Yesu atatawala pamoja na kanisa miaka 1000? Atakuwa na wafundisha utawala wa vitendo ili kanisa, wana wa ufalme, wasifanye makosa aliyoyafanya Adamu. Ndio maana kwenye kipindi cha miaka 1000 unaona dunia itarejeshwa upya. Ni maisha ambayo ningetamani sana na wewe uwe miongoni mwao. Mimi nimejiandaa kuwa miongoni mwa watakaotawala pamoja na Yesu. Haleluya. Natamani sana na wewe miongoni uamue kuwa mwanachama leo wa ufalme wa nuru. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, baada ya utawala wa miaka 1000 hatuoni mahali popote kwamba kanisa litarudi tena mbinguni. Hapana. Maandiko yanasema baada ya hukumu ya wanadamu wote inakuja mbingu mpya. Kwa nini inakuja mbingu mpya? Kwa sababu ile ya kwanza ilikwisha kunajisika sana kutokana na uasi wa Lusifa. Inakuja mbingu mpya. Anasema nchi mpya, ardhi itafumuliwa, maana imelaaniwa toka wakati wa Adamu, lakini pia ardhi imelaaniwa kutokana na maovu na damu zinazomwaga za watu wasio na hatia kwenye ardhi hii. Lazima ije mpya. Haleluya. Anasema mji mpya wa Yerusalemu, maana yake ikulu ya mbinguni itakuja duniani hapa, ambapo itakuwa ni pale Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Kwa lugha rahisi ni hivi, yale maisha ambayo Mungu alikusudia Adamu na uzao wake tuyaishi kwenye Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili yatarudi tena. Haleluya. Huo ndio ufalme wa Mungu ambao Yesu alikuja kurudisha. Haleluya. Lazima tuelewe. Haleluya. Sasa sikiliza, kama hivyo ndivyo hivyo basi, ndio maana anasema kile kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 18 na ule mstari wa 18 kuendelea, Biblia inasema wawili wenu watakapopatana jambo lolote duniani watakaoliomba watafanywa na Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake dunia na mbinguni vinasimama pamoja. Maana yake ni utawala mmoja huo, huwezi kuvitenganisha. Mungu akamwambia Petro, Mathayo 16 mstari wa 18 mpaka 19, anasema utakaolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, ukifungulia lolote duniani na mbinguni itakuwa tunakusapoti, kwa sababu wewe ni mfalme kwa niaba yetu. Lolote tunaloliona haliendi sawa, eneo ambalo tumekupa utawale, ukifunga tu, na huku makao makuu napo tunafunga. Haleluya! Hiyo ni mamlaka tuliyopewa wana wa Mungu. Maana yake ukifunga chochote kwenye eneo lako la utawala, kwenye kijiji chako, kwenye wilaya yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, ambacho ni nje ya mapenzi ya Mungu, Biblia imesema kule makao makuu mbinguni, ambako na wewe ni raia wake kiroho, Biblia imesema na wao watafunga. Ukifungulia chochote kule mbinguni nako wanafungulia. Haleluya, haleluya. Hizo ni habari njema za ajabu sana. Ndio maana nafundisha uweze kujua utendaji wa ufalme wa giza, halafu tutakapokuwa tunajifunza utendaji wa ufalme wa Mungu utakuwa umeelewa kirahisi sana. Haleluya, haleluya. Sasa Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia imesema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Halafu anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye Yeye anazunguka zunguka akitafuta mtu akummeza. Umesikia? Sasa ngoja nikupe hapa. Anasema hapa, anasema hivi, muwe na kiasi na kukesha. Kwa nini Mungu amesema tuwe na kiasi na kukesha? Maana yake kiasi ni ule uwezo wa kujitawala mwenyewe, uwezo wa kujiongoza mwenyewe, uwezo wa kujikosoa mwenyewe, uwezo wa kutambua ni nini ya kupasa kuyatenda, ile nidhamu ya kiroho. Halafu anasema kukesha, maana yake ukilinda mipaka, huku ukijua una adui ambaye yeye duniani hapa anakuja kwenye mawindo kuwinda ndoa yako, kuwinda watoto wako, kuwinda kazi yako, kuwinda biashara yako, kuwinda huduma yako na maisha yako, atawanye ujikute na kuwa mtumwa hapa duniani. Haleluya. Sasa nasema ukeshe. Sasa kwa nini ukeshe? Anasema Ibilisi ni mshtaki wetu. Naomba niseme kwa wewe ambaye ni mwana wa Mungu, Shetani huwa anatumia makosa ya wana wa Mungu kupeleka mashtaka mbele za Mungu. Anatumia makosa. Ndio maana Biblia imesema usimpe shetani nafasi. Muda wote anakuwa anatafuta, ukikosea tu anapeleka mashtaka. Mungu anasema huyu mama mbona anasema nakupenda, huyu Elizabeth, huyu John, huyu Mathayo, huyu mbona anasema nakupenda, lakini mbona na hawala kwa siri, mbona ni muongo, mbona anatapeli watu, mbona ni msengenyaji, mbona anampiga mke wake, lakini ana cheo kanisani, pengine ni mwimbaji kanisani, anaongoza mpaka na ibada. Shetani anapeleka mashtaka mbele za Mungu. Halafu Mungu anachokifanya kwa kuwa anakupenda, analeta maonyo. Mtumishi wa Mungu atahubiri neno linalohusu ule udhaifu wako. Ukishupaza shingo, maandiko anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Umekuwa unaonywa, unasikia sauti ya Mungu sana inakuonya uache hiyo tabia ya siri.
Wa sheria yote. Sasa ukimwamini Yesu Kristo ndio
Umeendelea kujikaza. Maandiko yanasema fichaye dhambi zake hatafanikiwa. Una dhambi umeificha, hata mke wako hajui, hata mme wako hajui. Kuna mambo ya siri unayafanya. Sikiliza, Mungu ameendelea kukuonya. Mwisho anamwambia shetani, shetani, fanya unachokiweza. Utashangaa unakuja kutubu, shetani amekwisha kuvuruga kila kitu, kila kitu kimeshavurugika. Kwa hiyo wana wa Mungu, Yohana wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18, Biblia imesema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye anajilinda, wala yule mwovu hawezi kumgusa. Aliyezaliwa na Mungu, mara ya pili, hatendi dhambi, bali anajilinda, wala mwovu hawezi kumgusa. Je, shetani hajakugusa? Hauna mawazo yake kweli? Hauna tabia ya kwake? Huna mwenendo wake ambao hata shetani angesema huyu anaenda tu kanisani, anaenda tu kwenye nyumba ya Mungu, mbona na tabia zangu, mbona na kitu changu cha kwangu amegusa, mbona na kitu changu. Kwa hiyo shetani ni mshtaki. Sio mshtaki tu, anasema yeye ni kama simba ungurumaye. Maana yake anatumia vitisho. Hata sasa amekuwa analeta vitisho kwenye maisha yako. Hofu imetanda, anakuambia ugonjwa huu safari hii hauchomoki, utakufa. Utakufa. Ni vitisho. Tena nakwambia ndoa yako inakwenda kupasuka, kazi yako inakwenda kufukuzwa. Na unapotazama watu wanaokuzunguka kote kote, hata kazini, vitisho vimekuwa vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ndio kazi ya shetani. Anasema yeye anaunguruma ni kama simba. Haleluya! Lakini kwa nini anaitwa kama? Maana yake sio simba halisi. Maana yake anajua shetani yupo simba halisi, na huyo simba anaitwa simba wa kabila la Yuda, anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Huyo ndiye anayetakiwa aungurume kwenye maisha yako, aungurume kazini kwako. Anapounguruma hakuna huyu wa kujifanya awezaye kunyanyua kichwa chake. Haleluya! Lakini anasema yeye anatafuta mtu ammeze, anatafuta wa kummeza. Kwa nini anasema anatafuta wa kummeza? Maana yake anawatafuta wale walio nje, wale walio nje ya Kristo. Yeye yuko kwenye mawindo ya kukumeza, yuko kwenye mawindo ya kukumeza. Uko salama? Inawezekana shetani amekwisha kukumeza, ndio maana hata uwezo wa kushinda dhambi huna. Mimi nimeleta habari njema za ufalme wa Mungu kwako. Inawezekana umekwisha kumezwa, ndoa yako imemezwa tayari, afya yako imemezwa tayari, uchumi wako umemezwa tayari, maana kazi yake ni kuja kumeza. Biblia imesema anapozunguka ni kumeza wale walio nje, lakini unapokumeamua kuingia ndani, shetani hana uwezo kukumeza. Maana atakumezaje wakati uko ndani ya mfalme mwenyewe? Ili aweze kukumeza lazima mmeze Yesu mwenyewe kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoingia ndani ya Yesu, hata shetani angejaribu kufanyaje, hawezi akakumeza, kwa sababu Biblia imesema uhai wetu umefichwa na Kristo katika Mungu. Nasema hivi, nje ya Yesu hakuna tumaini. Shetani anaweza kukuacha uone kama uko
For God.
Kila mwanadamu ana namna ya kumwabudu Mungu wake.
salama, kumbe anasubiri ujisahau.
They have their own way to worship their God.
Maandiko yanasema wadhani hapo kwamba uko salama, ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla.
Kwa hiyo hiyo bidii ulionayo wewe mwanadamu, unaonekana kwamba unamtafuta Mungu kwa bidii zako.
Usidhani uko salama kwa sababu naona kazi nzuri, umekuwa na kiburi wakati mwingine, hata una haja hata kusikiliza
So the effort you have, that means you are looking for God.
Fikiria yote.
mahubiri kama haya. Unaona pengine ndoa yako ina amani. Sikiliza, ujue kuna nguvu inayotafuta kuleta uharibifu, kumeza. Sasa nje ya Yesu huna uwezo wa kumshinda shetani huyu anayetenda kazi katika roho. Kumbuka yeye amekwisha kuhukumiwa, ana ghadhabu na hasira na watafuta watu wengi wa kumtia moyo kwenda jehanamu ya moto wa milele. Sasa leo ninachotamani uamue sasa kugeuka kuwa mwanachama wa ufalme wa nuru, utake kuwa mwanachama wa ufalme wa giza. Haleluya, haleluya. Wapo watu wamekwisha kumezwa, hawana tumaini tena. Hata ungejaribu kujikongoja wapi, umekata tamaa. Hata unajaribu kutiwa moyo wapi, haiwezekani, umekwisha kumezwa. Mimi nimepewa mamlaka. Wapo watu ambao wale akina vijana akina Danieli, Misha na Azaria kule Babeli, waliojitambua kwamba wao duniani ni watawala, pamoja na Nebukadneza akajaribu kuleta vitisho kwamba wamwabudu Mungu wake, wamwabudu yeye. Wale vijana walishajua anayetawala mbinguni na duniani ni Jehova peke yake. Wakamwambia hivi, hata kama sisi tuko kwenye eneo la utumwa, maadamu tumekanyaga hii ardhi ya Babeli, hii ni mali ya Mungu, sisi ndio wafalme, sisi ndio watawala. Unaona kilichotokea? Hawakuweza kuogopa chochote, wakafanya mapinduzi. Mungu wa kina Danieli ndiye akawa Mungu wa Babeli. Mungu akaabudiwa peke yake. Wana wa Mungu, sikiliza, wanapokuwa wamekosa taarifa sahihi kuhusu ufalme wao, kuhusu mpango wa Mungu kwenye maisha yao, shetani anatumia nafasi hiyo kuweza kutawala. Anatamba anavyotaka, kwa sababu hawa wana wa ufalme wanaishi kama watumwa. Na watu ndivyo ambavyo wakati mwingine tumehubiriwa hivyo. Haleluya, haleluya. Kuanzia sasa shituka. Damu ya Yesu inanena mema. Anayeingia ndani ya damu ya Yesu anaingia kabisa katika ufalme wa Mungu, yuko salama. Hatujapopita kwenye mateso, hayo mateso shetani anajikuta kumbe na kung'alisha bila kujua. Yesu Kristo yuko tayari, yuko tayari sasa afanye mapinduzi katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Inawezekana kabisa umemezwa tayari na ufalme wa giza, wala huna namna kuweza kutoka humo. Nimeleta habari njema za Yesu Kristo.
Yeye peke yake anaweza kukutoa huko. Yeye peke yake anaweza shetani akakutapika. Sasa unasema, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa. Nimekuelewa. Niko tayari sasa na mimi kuomba kwa ajili yako. Wewe uliye tayari unasema kwa picha hiyo, mimi ni mwanachama wa ufalme wa giza kabisa, kili kabisa. Ukifanya tathmini ya maisha yako. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kufuatilia mafundisho haya, utajua haki zako. Wana wa Mungu tutafunguliwa ufahamu juu ya mpango wa Mungu juu ya maisha ya wanadamu hapa duniani. Haleluya, haleluya. Sasa uko tayari sasa Yesu aingie ndani ya moyo wako? Hebu nifuatishe maneno hayo. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mfalme mkuu. Nafungua moyo wangu sasa uingie ndani yangu. Weka makao. Niwe ndani yako. Na wewe uwe ndani yangu. Ili shetani apozunguka kumtafuta kummeza, niwe ndani yako nimefichwa. Yesu, maovu yangu yote na kabisa kwako. Wewe unipe uzima wa milele, unipe maisha ya ushindi hapa duniani. Kuanzia sasa nipe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Amina. Sasa shika kwenye skrini yako, kutanisha na mkono wangu huu. Wewe popote pale ulipo unanitazama, fuatisha na kwenda kuomba sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, naiachilia nguvu yako sasa juu ya ndugu yangu huyu amekubali popote alipo duniani. Yesu Kristo uwe mtawala wake. Amejua kabisa kwamba kumbe nje ya ufalme wa Mungu hawezi kuwa salama, hawezi kumshinda shetani. Anatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa ameamua kuwa mwanachama wa ufalme wako. Na achia nguvu yako sasa. Yule aliyekuwa amemezwa, ndoa imemezwa, afya imemezwa, kila kitu kimemezwa, na iachilia nguvu ya Mungu sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninapiga hiyo nguvu ya kuzimu, napiga maroho zote chafu, napiga majini ya kila aina, nakamata kila na ufalme wa giza, na ung'oa sasa kuachie wewe shetani uliyemmeza baba huyo, uliyemmeza binti, kijana na mama huyo, mtapike sasa, tapika afya yake, tapika imani yake, tapika ndoa yake, tapika kazi yake kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Naachilia uwezo wako sasa, naachilia mamlaka yako sasa, iweze kumfungua, iweze kumkamata katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa fuatilia tena kipindi kinachokuja. Haleluya, haleluya. Endelea kufuatilia, utaona mambo ya ajabu sana na Mungu atakuhudumia. Unaona kuna namba zinapita hapo, unaweza ukanipigia ukanishirikisha. Naamini kabisa Mungu atakuwa amefanya kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu wangu akutendee mema na akupiganie na akushindie. Tukutane tena, fuatilia kipindi kinachokuja kwa jina la Yesu. Amen.